Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda amewataka wazazi na walezi kutowaficha ndani watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika wilaya ya Arusha na kuwataka wapatiwe chanjo ya matone ya polio ili kuhakikisha usalama wa makuzi bora kwa watoto hao. Mtanda amesema hayo leo wakati akitoa matone ya chanjo ya polio katika kituo cha Daraja Mbili kilichopo jijini Arusha, ambapo amebainisha kwamba chanjo hiyo ni salama na haina madhara yoyote na inatolewa bure kwa lengo la makuzi bora kwa watoto.
Pongeze sana idara ya afya jiji la Arusha kwa kusimamia zoezi la chanjo awamu zote hadi leo tunaendelea awamu ya tatu. Hongereni sana. Mkurugenzi ametaja takwimu, tumeanza na 96,000, tumekuja na 100,000, na awamu hii tuna matarajio wale wote ambao hawajachanja chanjo ya polio waweze kupata chanjo ya polio. Na maelezo yametolewa mengi umuhimu wa chanjo. Mimi sina haja ya kurejea kwa nini tunatoa chanjo. Ninachoweza kusema ni kuhakikishieni wazazi wa jiji la Arusha kwamba chanjo hii ni salama na chanjo hii ni muhimu, na asiwepo yoyote wa kumficha mtoto chini ya miaka 5 bila kupatiwa chanjo hii ya polio. Kwa hiyo msiwe na shaka, msiwe na wasiwasi. Wakati mwingine chanjo hizi huwa zinapotoshwa potoshwa. Kwa hiyo chanjo hii ni salama. Chanjo hii sio awamu ya kwanza kuitoa ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo tuendelee, tushirikiane na tuwabainishe wale wote ambao hawajapata chanjo waweze kupata chanjo hii.
Nimefurahi kushiriki na nyinyi asubuhi ya leo kwenye zoezi hili la chanjo awamu ya 4. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati wa zoezi hili awamu ya pili, jiji letu la Arusha tulikuwa tumelenga kuchanja watoto 62,000, lakini tukavuka lengo tukachanja watoto 93,000. Awamu ya tatu tukajaribu kuongeza lengo, tukaweka lengo la watoto kuwafikia watoto 96,000, na awamu ya tatu hiyo tukavuka tena lengo tukachanja watoto 111,000. Hii maana yake ni kwamba wananchi wametuelewa, wazazi wametuelewa, wameelewa umuhimu wa kuandaa maisha ya watoto hawa, maisha yao ya baadaye, kuandaa watoto hawa kuwa na afya njema, afya bora. Na watoto hawa ndio taifa la kesho, hawa ndio viongozi wa kesho.
Tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya uzinduzi wa zoezi la utoaji wa chanjo ya matone kwa ajili ya kuwakinga watoto chini ya miaka 5 na ugonjwa wa polio. Hii ni awamu ya 4, lakini kwetu hapa ni awamu ya 3. Kwa hiyo awamu ya pili tuliweza kuchanja watoto 93,218, ambalo ni asilimia 149 kwenye utendaji wa lengo tulokuwa tumewekewa. Awamu ya tatu tukaweza kuchanja watoto 111,808, ambao ni sawa na asilimia 116 ya lengo tulokuwa tumewekewa. Na sasa hivi tumewekewa lengo la kufikia 111,808, ambalo kuanzia siku ya leo tarehe 1 mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa mwitikio huu tuna imani ya kwamba tutafikia hicho kiwango na tutavuka hayo malengo tuliyokwisha kuwekewa na wizara.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.